Hit after hits zinaendelea kudondoka hapa Bongo mara baada ya Simba kuachia ngoma yake. Sasa Mfalme naye amekuja na goma lake linaloenda kwa jina la Finally. Ngoma hii ambayo King Alikiba ameweza kumshirikisha msanii Bien kutokea Kenya. Wimbo ambao hakika umekuwa ni very trending, wimbo ambao unazungumziwa na watu wengi wameanza kulinganisha hivi sasa ubora kati ya wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na huu, na wengi wamekuwa wakisimama katika pande mbili tofauti. Kama unavyojua mashabiki, kuna timu Wasafi pamoja na timu Kings Music. Sasa hapa ndipo ambapo vita kubwa ya mabishano ikaibuka huko mitandaoni. Watu wengi wamekuwa wakishangazwa nalo ni mara baada ya mwanamuziki Bien kuweza kufanya interview kupitia Crown FM radio ya King Kiba. Alizungumza mengi sana kuhusiana na tasnia ya muziki unapoelekea, nguvu pamoja na mabadiliko makubwa ambayo wasanii wamekuwa wakiyafanya siku hizi yamekuwa yakichangia sana katika kazi za kimuziki wa Afrika Mashariki kufika mbali. Lakini pia Bien amewaka zaidi na kutopendezwa na maswali ya kuwalinganisha ama kuwafananisha wasanii. Maana kuna swali mojawapo liliweza kuulizwa akiambiwa kwamba ni ipi kolabo bora kati ya ile aliyoifanya na Diamond na hii ya Alikiba. Bien amechukizwa na hiki na kusema kwamba hapendi na hapendezwi na tabia ya wabongo kuweza kuwafananisha wasanii wao. Ni jambo ambalo yeye hafurahishwi nalo. Yeye anaamini kwenye kufanya muziki mzuri na kazi zilizokuwa bora ndio ambazo zitapeleka mbali kimataifa muziki wetu, na sio masuala ya kukaa kwanza kulinganishana na kubishana, badala ya kuungana kuweka umoja kuweza kufikisha kazi zetu mbali zaidi. Hayo ndio maneno ambayo Bien ameweza kuyafunguka, na hii ni ishara ya kwamba Bien anapenda kuona siku moja muziki wetu ukitangazika kimataifa zaidi, pasi na mabifu ama kutengeneza ugomvi baina ya msanii mmoja na msanii mwingine, ama mambo ya kuanza kulinganishana kutokana na huyu na yule, nani anajua zaidi ya mwenzake. Hizi hazitatujenga bali zitazidi kutubomoa na kutufanya tudumae na kuendelea kuzungumzia muziki wa Afrika Mashariki pekee na si kufika mbali kimataifa kama vile ambavyo wasanii wamekuwa wakizungumza na kulenga siku zote. So mada hii ya Bien imeenda viral sana na watu wengi wamependezwa kile ambacho Bien ameweza kukiweka sawa, kwani siku hizi muziki umekuwa ni biashara, sio tena mabishano tena, kwamba kila mmoja anatakiwa ajitengenezee njia ambayo itamtengenezea kipato na kumtangaza kufika mbali zaidi ili aweze kutengeneza mafanikio yaliyokuwa na ukubwa na uongezekaji wa mapato zaidi. So katika hiki ambacho Bien amekizungumza, watu wengi wamemuunga mkono na wamependa namna ambavyo Bien ameweza kufunguka, licha ya kuwa ameshafanya collaboration na wasanii wote hao wakubwa kutoka Bongo, lakini hakutaka kulinganisha. Yeye anaamini kwenye kazi nzuri. Wewe unaamini nini? Unakubaliana na Bien ama ni vipi? So hii ni Tanza Live TV, tuambie hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau ku like, kushare pamoja na kusubscribe.